Mimi nimekaa hapa, kitu kinachonishangaza ni kitu kimoja kikubwa sana. Zamani nilikuwa najiuliza AFCON mwaka jana wamechaguliwa waamuzi 90 katika Afrika. Tanzania hamna hata mmoja. Nikashangaa kwa nini watu mbona wana kadi za FIFA. Sasa kwani hakuchaguliwa hata mmoja? Unaona, nilishangaa sana kitu hicho. Sasa hivi ndo nimepata jibu. Unaona, kumbe sisi hatufai, hata Afrika yote inatujua kama sisi Tanzania hatufai kuwa katika urefali wala katika ulainzimeni. Tunabebana tu wenyewe kwa wenyewe, lakini katika huko juu hatueleweki, hatuthaminiwi. Na ukiangalia kweli AFCON watu 90, marefali na waamuzi Mtanzania hayupo hata mmoja. Jibu sasa ndo linaonekana. Tusicheze mpira namna hiyo. Inakuwa hata maana ya dabi hatuijui maana yake nini dabi. Tunaiangusha dabi yetu. Sisi ndio tunajaza uwanja, wanachama wa Simba na Yanga na wapenzi, na sisi ndio tunaleta hela na tunaleta pesa na kila kitu. Sasa tukifanya hivi tutaendelea vipi? Watu wa Simba watakuwa hawaji mpirani kama mnavyotaka. Watakuja wachache, wawili watatu, ndio mtakuwa mmefanya nini? EF inaweza kujaza nini? Kujaza mamilioni ya pesa. Kama juzi tuliingia karibuni watu milioni 60. Unaona? Lakini sasa nchi hii tunaipeleka wapi? Tunachukua siasa tunaleta katika michezo. Hii ndio tabu. Unaona? Watu wamesoma, wameenda shule, lakini wanafanya mambo kama vile shule hawajaenda. Yanga nini? Mawaziri nini? Wote si wasomi tu kama watu wengine, wakitoka wao wanaweza kuingia watu wengine. Tunachotaka sisi mpira. Wasiweke ubinafsi. Mpira uwe chombo cha mtu yeyote, kwa sababu mtoto anapozaliwa sasa hivi ukimwambia Yanga ndio kila siku inachukua ubingwa, basi Simba tena inakuwa wana wapenzi, kwa sababu wale sisi tuliozeeka tutakufa, watakuja vijana na watakuja watoto. Sasa mwishoni utakuta hatujazi uwanja tena kwamba nusu kwa nusu, itakuwa Simba nini theluthi moja, Yanga theluthi tatu. Sasa tutakuwa tumefanya nini? Tunaomba sasa TFF wa binafsi sana na sio watu wazuri, kwa sababu hawana msimamo, wanayumba. Unaona, hawakukaa kama TFF. Mbona wamepita pale viongozi wengi, marais wengi, wakina Leodegar Tenga wamepita pale na wamecheza mpira katika Yanga, mbona hawakuwa hivyo? Simba anashinda na Yanga anashinda, wache wacheze kusudi wapenzi tupate wengi na pesa tupate nyingi na kila kitu tupate wengi. Wache wacheze mpira, anayefungwa hata akikaa nyumbani anajua kweli jana nimefungwa. Simba na Yanga wanafungana kila siku. Tushawafunga goli 6 na wao washatufunga goli 5. Zamani Simba na Yanga walikuwa wanazikana. Sasa hivi wamekuja watu yani kutoka wapi sijui huko hata hawaeleweki. Simba wanaifanya kama kitu gani na Yanga wanaifanya sijui kama kitu gani, mpaka wanachama wapenzi wamekuwa kama maadui sasa hivi. Hatutaki kuwa kama maadui jamani, tunataka tuwe kama ndugu na upinzani ulete tija. Ukifungwa Yanga unakubali umefungwa, ukifungwa Simba unakubali umefungwa. Mnaenda kwa marefali kuwaonga ndio iwe nini? Hiyo inakuwa dhamiri ya mtu mmoja. Sikubali kama Watanzania au waandishi wa habari hapa, mpaka watoto wenu mnaozalia wanakuuliza. Mimi na mjukuu wangu pale nyumbani, ukija tu mgeni anakuuliza shikamo, we Simba Yanga? Unaona? Akisema mimi Yanga, kama Yanga basi bibi unamuona huyu mtu mbaya, huyu Yanga. Sasa isifikie vile mpaka mtoto mdogo amuone Yanga mtu mbaya au amuone Simba mtu mbaya. Tuwajenge mpaka familia zetu. Asanteni.
Habari za jioni waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Rehema Peter Mjindo, ni mwanachama wa Simba Sports Club. Kadi namba yangu ni namba 363. Mimi niko hapa, nipo na masikitiko makubwa. Masikitiko yangu kwanza yanaenda kwa refari ambayo amechezesha mechi ya juzi tarehe 19. Sipo kusikitika kwa lile goli, hapana.
Nipo nasikitika kwa ajili ya maamuzi yake ambayo ameyatumia kwa kutunyima sisi kama Simba haki yetu ya msingi, kwa sababu sisi tulikuwa watangulizi tayari tushapata goli, lakini yeye ametuua nguvu. Ndio kisa cha wachezaji wetu nao kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi kama mwanachama wa Simba na mzee wa Simba na mdau wa Simba, nipo nampa onyo kali sana huyu Ramadhani Kayoko. Sisi kama na Simba asituone tumekaa tumenyamaza tumemtulia tunamwangalia tunacheka kwa furaha. Hapana, tunamwangalia kwa jicho la tatu. Kuanzia leo tarehe 21 tunamuomba ajirekebishe. Swala lolote siku yoyote akichezesha katika timu yetu, iwe tunacheza na Yanga iwe tunacheza na Coast, kwanza tumuhitaji. Hii kauli tunaitoa kwa TFF na wadau wote, yaani waamuzi hasa hawa watatu na akiwepo huyu Kayoko. Naomba mumpelekee salamu, najua huko aliko anasikia. Hatumuhitaji kuchezesha mechi zetu, sio kama tunacheza na Azam au tucheze na timu gani, hatuhitaji. Na kama tunacheza na dabi, sisi kama wana Simba tunaiomba TFF na serikali kwa ujumla, tunaomba tupatiwe marefa kutoka nje. Sisi wana Simba hatushindwi, tutawatoa gharama zozote za huyo refa atoke nchi gani, hata kama anatoka bara la Ulaya, tutamgharamia, ataishi na atachezesha siku hiyo kwa vizuri, na mpira utakuwa safi kabisa, hautakuwa na makando kando. Hilo ndio ombi letu, tunawaomba TFF. Na mama pia tunamuomba asimamie haya, ahakikishe kama Simba inapatiwa haki yake ya msingi. Hilo ndio la kwanza. La pili, nipo kwa huyu Mwigulu Nchemba, kwa sababu huyu wapiga kula huko kwake sio wana Yanga peke yake, kwa sababu kuna wana Simba kule wapo. Hizi kauli zake anazozitoa kuwa yeye anawaheshimu wana Yanga, ina maana wana Simba wa kule kwake hawaheshimu. Kwa hiyo tukitoa kauli kama wana Simba wote wasimpigie kula 20 25 anatoboa. Kwa hiyo tunampa onyo ili hizi kauli aachane nazo na tuzihitaji. Na sisi Simba sio kama hatuna viongozi wakubwa au mawaziri sijui manani, tunao. Na tuna mawaziri wengine, viongozi wengine ambao wana Simba wenzetu wana vyama vyao, lakini sisi hatutaki kwenda huko. Tunaamini serikali yetu ya CCM inafanya kazi vizuri na sisi tunaiunga mkono. Lakini leo tukisema tuende kwenye chama kingine ambacho kwa sababu tunajua huku kuna kiongozi ambaye ni mwana Simba mwenzetu tumuunge mkono, tunajua tutakuwa tumekuka maadili ya nchi yetu, na sisi hatutaki kufika huko. Kwa hiyo naomba mtupelekee salamu zetu kwa mama yetu, mama jemedari wetu ambaye tunamtegemea na uongozi wake ni mzuri na tunauamini, asimamie haki ya wanasimba. Naomba kuwasilisha.